Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, imepangwa kundi H na DR Congo, Ethiopia na Guinea katika kinyang'anyiro cha kuwania nafasi ya kushiriki fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2025 ambazo zitafanyika Morocco. Mchujo wa kuwania kufuzu michuano hiyo ulianzia hatua ya awali Machi 21 hadi 26 mwaka huu na sasa inakwenda hatua ya makundi yaliyopangwa leo Alhamisi huko Afrika Kusini. Hatua hiyo ya makundi kuwania kufuzu AFCON 2025 zitaanza kuchezwa Septemba mwaka huu. Jumla ya timu 24 zitafuzu kucheza fainali hizo ambapo bingwa mtetezi ni Ivory Coast. Tanzania ambayo ilikuwa katika chungu cha tatu kati ya vinne vilivyotengwa kulingana na viwango vya ubora wa soka, ilikuwa timu ya pili kupangwa katika kundi H baada ya Ethiopia, huku ikifuata Guinea kisha DR Congo. Katika kundi hilo, DR Congo ndiyo timu inayoshika nafasi ya juu zaidi katika viwango vya soka vya FIFA vilivyotolewa Juni mwaka huu ikiwa nafasi ya 61. Guinea ipo nafasi ya 77, Tanzania nafasi ya 114, huku Ethiopia ikishika nafasi ya 143. Tanzania na Congo kupangwa kundi moja inakumbusha ilivyokuwa katika mechi za kuwania kufuzu kombe la dunia mwaka 2022 ambapo timu hizo zilikuwa kundi J. Ugenini Tanzania ilipata sare ya bao 1-1 na nyumbani ikifungwa magoli 3-0. Mara ya mwisho timu hizo zilikutana katika kundi F la AFCON mwaka 2023 na matokeo yalikuwa 0-0. Ikumbukwe kwamba vinara wawili katika kila kundi watajikatia tiketi ya kushiriki fainali hizo za 35 zitakazofanyika kuanzia Disemba 21 mwaka 2025 hadi Januari 18, 2026 nchini Morocco. Makundi mengine yako kama ifuatavyo. Kundi A ni Gambia, Komoro, Madagascar na Tunisia. Kundi B ni Lesotho, Afrika ya Kati, Gabon na Morocco. Kundi C ni Botswana, Mauritania, Cape Verde na Misri. Huku kundi D ni Rwanda, Libya, Benin na Nigeria. Kundi E ni Liberia, Togo, Guinea ya Ikweta na Algeria. Huku kundi F ni Niger, Sudan, Angola na Ghana. Kundi G ni Chad, Sierra Leone, Zambia na Ivory Coast. Huku kundi H ndilo ambalo linabeba Ethiopia, Tanzania, Guinea na DR Congo. Kundi I ni Eswatini, Guinea Bissau, Msumbiji na Mali, huku kundi J ni Zimbabwe, Kenya, Namibia na Cameroon. Kundi K linawakutanisha Sudani Kusini, Congo Brazzaville, Uganda na Afrika Kusini, na kundi L ni Burundi, Malawi, Burkina Faso na Senegal. Hayo ni makundi ya kuwania kufuzu AFCON 2025 huko Morocco, Tanzania, ambapo baada ya hapo itakuwa ni mwenyeji wa AFCON itakayofuata 2027 ikihosti pamoja na Uganda na Kenya. Si ndio bana, eh? Iko vizuri sana. Je, timu yetu ya Tanzania kwenye kundi hili unaiona ikienda kufanya nini? Unaiona ikifanikiwa kushika nafasi mbili za juu mbele ya Ethiopia, Guinea na Congo ili kuweza kuelekea huko?